Habari. Sasa huwa nakwambia kwa ground natakanga every time na kwa beat. Angalia kwenye hii beacon iko. Hebu zuwazumie wa confirm hii beacon. Unaona kwenye beacon iko? Angalia kwenye ameweka wall yake. Sasa inatendeka hivi kwa ground. Wakati unajenga unahitaji surveyor wako, kwa sababu fundi akifika kwa ground akose beacon, yeye ataendelea tu kufanya kazi, lakini baadaye we mwenye plot ndio utaumia. Angalia kwenye beacon iko. So angalia distance yenye tunaongea, ile distance imekula na fence. Sasa huyu at least ni fundi mwenye alikuja kuweka hii wire mesh na ako fiti, lakini na what if ni wall angekuwa ameweka? So kwa ground tunakwambia wakati unajenga plot yako lazima uensure beacon zako nne zinaonekana. Sasa vyenye ameacha hii space next kwako, wakati utakuwa ofisini, wewe umetuma mtu kwa site, ataingia kwa neighbor. Sasa akiingia kwa neighbor, alafu atajenga nyumba kubwa. Muonyeshe zile nyumba zimejengwa, waonyeshe ile nyumba, waonyeshe ile, chukua juu, chukua juu, waonyeshe ile nyumba juu. Waonyeshe, angalia tu ma neighbors wenye wamejenga, waonyeshe pia kako mbele, kako huku mbele. Waonyeshe aka kanye kako pale mbele. Unaona maneighbor? Ah, ni maneighbor wanafika bei. Tunaongea kuhusu 9 12 million buildings. Wakati usipo hire your surveyor akuje beacon zako akuconfirmia wakati unajenga kwa ground, nini ni wewe utakuja kukijuta. Thank you.